Tunaendana on the same lane, sawa?
Ndio ujue naweza kupata mahali popote. Umeona venye amekupata? Virahisi sana, virahisi
Na nyinyi amenipata kwa virahisi, si ndio?
sana sana.
Amekwambia nini?
That is a warning.
Amekwambia nini?
Hiyo ni warning kwako Sabrina, hiyo ni warning.
Kwenu ndio warning, kwako ndio warning.
Unafikiria hatujui tayari unatengeneza himaya kwenye msitu, si ndio? Ulikuwa unafikiria hatujui?
Ah,
Umeona venye mzee amekupata? Wewe umejiuliza amekufikiaje?
I have had every conversation and work better, work better.
I know, I know. Tulikuwa tunaongea tunajua ukisikia, kwani
We mwenyewe huniwezi.
mimi pua sio hii tu.
Na huyu mwenye unanitu ukiniguza,
Andaa meza
Wewe
karibu
hii
tutakurusha mbali,
karibu,
yote.
tutakurusha mbali vile tunarusha hii mawe hivi, tutakurusha hivyo. Ngoja nini?
sukaribie. We mbona unaongea nyuma ya Lucy?
Sikiza msichana,
Mbona unaongea nyuma yake?
Ni bosi yangu, ni bosi yangu.
all this was a setup ndio unifikie hapa, nikukataze saa hii nikikuangalia kwa macho.
Mimi ni bodyguard yake.
Wewe ume
Msichana, wachana na shughuli zangu na wachana na baba yangu. Mzee Amos bado hajafika hapa. Ile task yenye nimepata huyo mzee ni nyepesi sana, hafai kuniangusha hata dakika moja. I hope those idiots tena hawajatuseka hapa. This place is very very new, hawafai kujua hii area. Sasa huyu mzee ndio anaonekana ataniweka hapa, anafaa kuja nipatie feedback as soon as possible, nijue naanzia wapi na huyo mjinga Sabrina. Huyo msichana huwa anajiona ako na akili tena sana, lakini huyu mzee pia asipotumia akili sioni kama atawezana. Huyu msichana ni mjanja. Hai, huyu mzee sasa anaweza kuwa amefika wapi? Lakini I'm glad our last meeting na ile mipango yote yenye tuliset tulifanikiwa. Yes, ile mkutano yetu ya saa 9 ili go through. So huyu mzee asipotumia tu ujanja itakuwa tu ni ujinga wake, kwa sababu kila kitu ambacho ninamfunza by now anafaa kuwa anakitumia, lakini ujinga wake ni kupenda kuongea sana kama wanawake, ananga time ya kusikiza. I hope hata niangusha. After all, yetu ndio at least nimebakisha kwa hiyo camp kama mtu mwenye at least anaweza nisaidia katika hii kazi. Ako wapi? Ah, he's wasting my time. I hope hajapotea cause this is an... I hope atanipata hapa. If he doesn't find me then sijui nitampata wapi, kwa sababu wale wajinga huwa wanatupata katika kila location ambao huwa tunaenda. I hope this one hatutapatikana na mzee mwenyewe atakuwa mwangalifu, atafuatwa fuatwa. Ai, this old man. Finally. Ni nini?
Madam Lucy, Madam Lucy, Madam Lucy, Madam Lucy, Madam Lucy, Madam Lucy.
Ni nini? Wewe unafuatwa? Are you being followed? Ni nini? Unafuatwa?
Yani
We mzee, are we safe? Ama tutoke hapa? Walikuwa wanakufuata? Ni nani na nani?
Na Sabrina.
Okay. Kwa uharaka kumeendaje huko wewe na Sabrina? Mumeelewana mpaka huyo mtume akadiscover ama?
Haki haki, Madam Lucy, Madam Lucy, si wewe unajua tu vile hii msitu iko.
Ehe, kumeendaje? Ehe.
Mkianza tu plani yoyote, Mtume anatokea tu from anywhere, from nowhere.
Ah, lakini kumeendaje the conversation between you two?
Eh? Nilikuwa sasa najaribu kumshawishi Sabrina ili akubali anionyeshe mahali alipata zile nguvu, ndio aniongezee, ndio nilikuwa na mtwist, ndio tukuje kukupiga wewe.
Ehe. Ehe. Very good. Ehe. Yes. Aha. Halafu kumeendaje?
Unaona? Sasa wache nikupatie story.
Kumeendaje? Niambie.
Sasa wakati mimi nilikuwa nang'ang'ana ili ndio tuele, lakini huyu mwanamke haki, huyu Sabrina ni mgumu, amenizungusha na kuninyonga nyonga.
Ehe.
Sasa nashindwa huyu mama kwani nini? Sasa wacha tuendelee kwa story. Sasa wakati mimi najaribu kumuuliza, ana kidogo tu hai, naona mtu amekuja. Nikiangalia ni ule mtume wa jana. Mtume. Na watu sijui nashindwa wanaelewaje mahali sisi tunajificha. Haki hata sitaki kujua maneno ya hawa watu wake. Sijui ni nini tafanya sasa.
Kwa hivyo in short, mzee, hamjaelewana na Sabrina.
Hatujaelewana.
Na nilikwambia huyu msichana kuna venye ni mjanja.
Si
Huyo msichana sio wa kuongelesha tu hivi virahisi. I told you.
madam, hebu nikuelezee. Hii mimi nakuona tu ni kama kisasi mtume ako nayo na mimi. Kila mahali anani, unaona vile ananichapa tena, amenichapa leo.
Huyo mtume nilishakwambia. Acha nikwambie.
Amenichapa huku kwa miguu huko.
Huyo mtume lazima siku moja utakuja kurevenge. Nilikwambia hii kazi lazima tutafanikiwa.
Kitu gani kinaendelea? Ni jambo gani linaendelea? Ni kitu gani kinaendelea?
Ni kama umefuatwa mzee.
Ni jambo gani linaendelea hapa? Unaona hiyo kuchituka?
Lakini relax.
Unaona vile kuchituka? Utaona tu mtume hapa saa hii. Sikudanganyi.
Hapana, wachana na huyo mtume mjinga. Sasa shida yangu kubwa ni wewe Sabrina.
Kwanza Sabrina nilikuwa nimemweka kwa mkono.
Hajakwambia mahali.
Nilikuwa nataka sasa tuende. Nilikuwa namwambia kitambo nimuonyeshe watoto mahali. Nilikuwa nimekubali nimpeleke mahali watoto wako.
Ehe.
Lakini anielezee ile nguvu mahali ametoa. Haki kabla hata sijanena neno moja.
Yes, hiyo ndio kitu yenye mimi nilikuwa nataka.
Haki mtume amekuja. Angalia viboko huko.
Yaani nachukia huyo mtume, yaani namchukia na roho yangu yote, namchukia.
Angalia huku micharazo, angalia huku micharazo. Nimecharazwa. Nashinda huyu mtume kwani ananionea nini? Na mimi si mtume wao. Na mimi hatung'ang'ani na yeye na utume wake. Mimi hadi hata ni wewe uwe ukinifanyia hiyo sio yeye. Sasa hata haongei, ni kutucharaza, ni kunicharaza, ni kunicharaza, ni kunicharaza tu.
Ni mjinga sana. Anafikiria katika hiyo kukuchereza sasa atakuwa amekuweza. Ha?
Mili inawaka moto mama. Mili inawaka moto mama.
Tumia nguvu zako mzee.
Sasa nguvu natumia wewe, unajua tu mtume bila yako Madam Lucy. Hata wewe umwezi. Hata wewe umwezi. Hata wewe umwezi.
Ndio maana sasa zaidi ya siku zote lazima nitaendea ile gauni yangu. Yes.
No, fanya hivi.
Aha.
Unajua unaona ile siri niko nayo? Uenda uongeze nguvu maradufu ya kufanya security hapo. Hata kama ni vijana wengine utaongeza, wasione hapo mtu mgeni ambao hawajamjua, kwa sababu hao watu wanakuja wamejibadilisha sura. Ni vampires, wanakuja wanajibadilisha masura. Wanabadilisha sura, unaweza fikiria ni si yeye, kumbe anatafuta siri za kujua ili inaendelea hapo. Alafu wewe unajua kitu kinaendelea hapo. Tunakamatwa, mambo yetu yanaharibika.
Lakini hujambia Sabrina mali watoto wako.
Hapana, sijamwambia.
Naye hajakwambia kitu chochote kuhusu jinsi alivyofungulia babangu.
Alikuwa tu anasema nimpeleke.
Haujajua venye amefungulia babangu.
Huyu ni wa kufungulia babako kweli?
Na hukujua venye amenifunga.
Unafikiria huyu ni wa kufungulia babako vile ako mgumu?
Unajua huyo msichana mimi ndo nimemtrain.
Huyu
Na mpaka sasa sijui hizo nguvu ametoa wapi. Sijui venye aliweza kuninyanyasa akanifungia. Lakini asichokijua ni usiku wa kiza. Na ni lazima mimi Madam Lucy nitakuja kugundua ukweli wake.
Hey.
Whether she likes it or not.
Na nimekuja kukumbuka hii msemo ya Waswahili.
Ehe.
Panga unayeinoa ndio inarudi inakukata. Nimeanza kujua hizi kumbe misemo zina maana muhimu sana kwetu. Na tunafaa, wewe ndio nilikuwa najaribu kukuambia. Mama Madam Lucy, angalia huyu Sabrina. Hebu jaribu kuwa chonjo na yeye. Kwanza tukiwa ile wakati tulikuwa safari tukienda kutafuta wale manini wakina Ukutoshi wale walikuwa wanatusumbua. Nikakwambia be careful, be careful. Ukasema hapana, Sabrina hana kitu. Sabrina huyo ni mtu kidogo kwako kama chawa, utamfinya tu na vidole mbili na meno. Saa hii yeye ndiye anakutia joto kwa mwili. Saa hii yeye ndiye anafanya usilale. Saa hii ndiye anafanya hata msitu usikalike.
Najua mzee, najua.
Usikalike, usikalike.
Kwa muda mrefu sana nimefanya hii kazi. Na mimi nimeoperate within Kakamega, nimeoperate within Mombasa.
Mimi nasikia harufu.
Na sijawahi sumbuliwa hivi vyote.
Nasikia harufu.
Huyu msichana sijui ametokezea wapi.
Ni kama kitu kiko hapa karibu. Ni kama mtu ako hapa karibu. Hisia zangu zinanielezea na zile nguvu uliniongezea. Nasikia kama, unajua mimi nasikianga environment ikaribika kama mita 500 huko. Huko huko.
Sikia, hii mechi lazima tutaplay friendly.
Hebu sikia. Na wewe unasikia kwa kitu?
Tulia, tutaplay hii mechi friendly.
Unasikia kitu? Unasikia?
Angalia, ndio huyu.
We are not going to fight.
Ndio huyu, ndio huyu.
We mzee guy. Nilikuambia we ni snitch. Usitoroke, simama. Wasaliti. Kila kitu mlikuwa mnaongea nimewasikia.
Najua.
Nimekusikia.
Najua.
Na wewe ulikuwa umetumwa rudi hapa. Kuja. Wewe nilikwambia unajua
Tulia mzee, tulia. Nilikupatia nguvu za nini wewe?
mlikuwa mmenipangia njama.
Nilikupatia nguvu za nini sasa?
Ukuje, eh?
Tulia.
Unafikiria unaweza ni fool?
Unajua mtume amenicharaza zimepunguka.
Eh?
Mtume amenicharaza zimepunguka.
Uni nani unanitumia? We mwenyewe ni mjinga kama yeye. Kama huyu ndio mtu unaweza nitumia, work better. Work better kwa sababu nothing, hakuna mahali unaenda. Wewe ulikuwa umetumwa ukuje. Mimi ni mtu wa kukuja
Madam Lucy.
Mzee,
kuniuma mtoto.
Madam Lucy.
Eh?
nilikuongeza nguvu wewe za nini?
Madam Lucy.
Usinishike. Yaani mlikuwa mmepanga njama mkuje mimi.
Ondoka hapo.
Bullshit.
Ondoka hapo.
Okay.
Kuna nini?
Nitafute kiti nikae, si ndio? Okay.
We mzee unajua?
Kwenda huko. Kwenda huko. Kwenda huko. Kwenda.
Wewe ni nani sasa unanitumia? Huyu ni nani?
Sasa tulia, ndio ujue naweza kupata mahali popote.
Tutafute mtu better hata mtu mwenye tunaweza endana on the same lane. Sawa?
Umeona venye amekupata? Virahisi sana.
Na nyinyi amenipata kwa virahisi, si ndio?
Virahisi sana sana.
Amekwambia nini?
That is a warning.
Amekwambia nini?
Hiyo ni warning kwako Sabrina.
Kwenu ndio warning, kwako ndio warning.
Hiyo ni warning. Unafikiria hatujui tayari unatengeneza himaya kwenye msitu, si ndio? Ulikuwa unafikiria hatujui? Umeona venye mzee amekupata? Wewe umejiuliza amekufikiaje?
I have heard every conversation and work better.
I know, I know. Tulikuwa tunaongea tunajua ukisikia. Kwani
Work better. We mwenyewe huniwezi.
mimi pua sio hii tu.
Na huyu mwenye ukiniguza we mzee, leo ndio siku yako ya mwisho kwa hii dunia.
Nitakutandika kwenda huko.
Nikaribie uone.
Mjinga.
Yaani
Ati mishonga. Kwani wewe ni Mungu wangu?
unakuja kunifool we mzee.
Kwani wewe ni Mungu wangu? Unaniambia tu utanimaliza.
Ati oh Sabrina oh nini, na mimi nakuanga miles ahead mbele yenu nyinyi wajinga
Nye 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 nye. Kwenda huko. We kwanza
Then how comes
wawili.
tutakuweza.
amekupata?
Tutakuweza.
Ulikuwa unafaa utumie akili kitambo sana ujue kwamba nimemtuma. Kama kweli uko na nguvu wewe mwanamke, mbona huku sense kwamba mzee Amos anakuja
Mbona hakujua?
Na
Enda huko.
kwako?
kwa nini
Pana karibia madamu, pana karibia madamu.
Hauna nguvu.
alikuwa anataka Kenya umemtuma ajue your mission is failed.
Usikaribie madamu, usikaribie madamu hapo. Hatuna mkaribia madamu. Nye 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 nye.
Nilikuwa nataka ujue kwamba sisi tunaweza tukakupata tukikutaka.
Nye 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 nye. Angalia vile kinachekacheka kama jinga.
We nilikufungia, nyamaza. Wewe kwanza hakuna kitu unafai kuongea hapa watu wakiongea, na wewe mzee mjinga wewe. Eh? Ukijaribu kufool watu, enda tafuta watu wengine, not me Sabrina. I'm the wrong person. I'm the wrong person. I'm the wrong person.
Sasa sikia na usikie vizuri msichana. Nilimaliza wazazi wako ili nikupate.
Lucy. Ha.
Unanisikia?
Na wewe unafikiria utaenda, na wewe unafikiria utaenda wapi?
Na nilikupata. I got you.
Unafikiria utaenda mbali after uliua wazazi wangu, eh? Watch your time.
Alafu ujue wewe ni mjinga, unatengeneza uadui na mimi, ilhali pia kina Dangulo waliua brother yako.
Watch your time. We ni adui.
Mbona hujaipigana nao?
From the first day, wewe ni adui.
Nimekuuliza, mbona hujaenda kupigana na Dangulo?
Hautaniambia mwenye ndapigana na yeye.
Si aliua ndugu zako? Aliua ndugu yako, si ndio?
Hautaniambia. We mzee wewe, sitaki kukuona kwanza wewe. Mzee mnafiki, hasidi.
Na bado mwanamke, chenye nimekupangia wewe, chenye nakupikia kwenye jikoni langu wewe.
Na nyinyi na bado na tayari yenu nishapika. Ni kupakua tu nimebakisha.
Haya, leta basi, andaa meza nikule, andaa meza nikule msichana, andaa
Uko mbali? Karibu. Karibu.
Wewe
meza hii
Karibu.
tutakurusha mbali,
Karibu.
yote.
tutakurusha mbali vile tunarusha hii mawe hivi. Tutakurusha hivyo.
Sukaribie. We mbona unaongea nyuma ya Lucy?
Ngoja nini?
Sikiza msichana,
Mbona unaongea nyuma yake?
Ni bosi yangu, ni bosi yangu.
all this was a setup ndio unifikie hapa.
Mimi ni bodyguard yake.
Nikukataze saa hii nikikuangalia kwa macho.
Wewe
Msichana, wachana na shughuli zangu na wachana na baba yangu, na ikuwe mara yako ya mwisho kushughulika na shughuli zangu.
babako mimi mwenyewe ndio nilimwamsha.
Unanisikia?
Hakuna kitu bedha Lucy unaweza niambia. Sawa? Hakuna kitu unaweza kuniambia. I can't listen to somebody like you. Wewe mwenyewe umejishindwa. Mwenye hadi unatumia assassin wako ni nani? Umzee. Umzee Huu ni nani sasa?
Huyu mzee nimemtumia ili akulete hapa na amefanikiwa.
Huu ni nani sasa?
Just so you know.
Hakuna kufanikiwa,
Yes,
Mbona umekuja? Mbona
amefanikiwa.
amefanikiwa.
umekuja?
Mbona umejileta?
Mbona umejileta?
Ungekuwa mjanja ungeenda.
Kama huko kwa na uoga, mbona umekuja?
Nimekuja juu siwaogopi.
Si ungeenda, si ungeenda.
Muoga ni wa kutoroka, lakini mimi nimejileta.
Ati nye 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 nye. Enda huko.
Niwaambie Sabrina is there today, tomorrow and forever. I'm going nowhere.
We shall see.
Nyinyi ndio mnaenda.
We shall see.
Nyinyi ndio mnaenda. Na wewe mzee, wewe. Wewe. Snitch, muangalie. Muangalie. Unapigana na mtoto mwenye sirika yako.
Kwenda.
Mzee mzima kama wewe, jiheshimu.
Napigana na mzee. Si ni nguvu zako ndio zinafanya tupigane? Nguvu za ujinga wako.
Jiheshimu. Ati nikuoneshe mali nimepata nguvu yangu.
Niheshimu.
Sasa ulikuwa unafikiria mimi ni mjinga, kuna kitu ningekuambia. You can't fool me. Na ndio maana natembeanga peke yangu, najiweza. Sitaki ku anybody anisaidie. Wewe saidiwa na huyu mjinga anaitwa Amos.
Sabrina, wakati wewe ulinidanganya unaenda kuniletea mjukuu wangu, ulijitanguliza na ukaenda kule Mombasa.
Lakini mimi
Usifikirie mimi ni mjanja. Ninajua hata before uchukue huyo mtoto tayari kuna mahali ulitembea na ukajazwa. Na wacha nikwambie, hakuna mahali mimi Mombasa nisipojua. Unanisikia? Na nitakuja nitakupata wewe. Nitagundua hizo siri zako zote.
lini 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 utagundua?
Unanisikia? Sikia, nikitaka kugundua siri yako, wacha basi nikwambie saa hii.
Lini utagundua?
Wacha nikwambie saa hii. Sikia na usikie vizuri tena sana. Nakupatia tu chance. Wakati niliua wazazi wako, mizimu yao niliiamsha na iko baharini. Unanisikia? Na kwa sababu ni damu yako, mimi naweza kuwatumia kukusatu wewe na nigundue mahali ulipata hizo powers. Unanisikia? Mimi niliwaua wazazi wako na ninaweza nikawatumia bado.
Unaita ni mizimu yako.
Unajua sasa unajua Madam Lucy nimekuzoea kwa kujigamba number one.
So usifikirie tu wewe ni mjanja sana.
Lakini action ziko wapi? Where are the action? Fuck you.
Kwa hivyo uko na mizimu ya wazazi wako.
Fuck you.
Fuck you too, bitch.
Fuck you.
Fuck you too.
Fuck you. Fuck you, Lucy.
Fuck you too. The same way I fucked up your parents.
And me, the same way I fucked you up.
Unasikia?
I and fucked your father.
Hakuna.
Nani ameamsha babako?
Ako wapi sasa?
Mali ulikuwa umemfungia?
Umemwamsha, amekusaidia na nini? Si wewe ndiye anaweza kumaliza nguvu? Unaamsha mtu mwenye anaweza akakuua. Huoni wewe ni mjinga? You're fighting a losing battle.
A losing.
Huoni? Huoni wewe utumie akili?
A losing.
Msichana, tumia akili, acha kutumia kinembe.
Wewe uko na backup.
Tumia akili.
Uko na backup, niko peke yangu.
Tumia akili.
Kumbuka, I'm doing this alone. I'm so strong. Sawa? I'm not like you.
You're so strong kwa kazi yenye nimekufundisha.
A wicked woman.
Kazi yenye nimekufunza mimi.
A wicked woman. Wewe ni wicked. Wewe tofauti yako na witch hakuna. Wewe ni mchawi.
Aha.
Wewe ni muuaji.
Aha.
Wewe ni sheitani na kwa kuua wazazi wangu.
Aha. Na hakuna kitu hawakuniambia kwa hizo zenye umenitajia.
Hapo ndio you cross the line.
Sio kwendo wakufua na nguvu zako.
Na bado nita cross.
Wewe nifunge mdomo wewe mzee ama nikupige saa hii.
Sio ndio wakufua.
Hapo ndio uli cross the line. Na let me tell you, eh? I'm going to avenge it. I'm going.
Haujui Sabrina, I wish ungekuwa hapo wakati walikuwa wanalia, wananibembeleza nisimalize maisha yao, wakati walikuwa wana scream, wakati walikuwa wananiita hiyo matusi yote yenye umeniita, lakini bado niliwamaliza, niliwaua, niliwaua, na nitatumia mizimu yao kujua mahali umetoa nguvu zako.
You are not, you are hautoki hapa. Kwa saa hii utajigamba, utajigamba, lakini si unajua nikikushika
That I can guarantee you.
nguvu zangu, ha, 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 ha.
Yes, na nitachukua hizo nguvu, nitazikunywa kama chai ya asubuhi.
Uniwezi, hauniwezi, au kunywa, kunywa.
Yes, I promise you.
Unajua
Mark this date, bitch. Mark it.
I'm not marking anything. Acha nikuambie hapa,
Mark this time. Mark this place.
your insults nishazizoea.
Wewe. Same.
Kitu yenye sijazoea kwako ni action.
Sasa wewe hata threats zako pia nishazizoea.
Actions are better. I threat but I do.
I'm used to your threats, bitch.
Madam Lucy.
Wewe sitaki kukuona wewe.
Sio
Wewe mzee wewe. Ulikuwa unanisaliti, mbona ulikuwa unanisaliti wewe mzee? Takataka hizi.
Madam Lucy, si wachane na huyu shetani.
Na wewe kwa kunitumia huu mzee akuje anifuck up akili, eh? Tafuta mali ingine inaweza kuwa fucked up.
Na imework, si ndio? Si imework?
Lakini
Imework.
kinembe yangu kinembe inaweza kuwa fucked, lakini akili yangu you can never fuck my mind, okay?
Imework. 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 That is why you are here, bitch.
Imewakna, imewakna. Wewe mzee wewe.
Endelea hivyo tu mzee Amos. Tutaendelea kubuy hivyo time yako.
Aendelee hivyo. Aendelee hivyo.
You're ever fighting, you're ever throwing words. Kazi yako ni kutupatupa tu midomo kila wakati.
Midomo na actions.
Kila wakati ati ni kupigana tu.
Mdomo na actions, mdomo na actions, lakini ndakurudia very soon.
Wewe ungekuwa na nguvu wewe Sabrina, ungekuwa ushaniua.
Very soon.
Huniwezi wewe. Nitakumaliza venye nilimaliza wazazi wako wewe mjinga.
Do better.
Nitakumaliza na nimalize hao kina DANGULO wenye waliua mpaka ndugu yako.
Do better.
Neni katafute huyo hapa.
Wapumbavu! Yaani huyu mwanamke anafikiria ati mimi anaweza kanithreaten.
Madam Lucy ameenda wapi? Ako wapi? Ako wapi huyu mpumbavu mshenzi huyu? Shetani wa hii msitu huyu ako wapi?
Achana na huyo mjinga.
Ako wapi?
Na venye nimemwambia nitaenda kufanya hivyo. Unanisikia? Wazazi wake venye ndiwamaliza. Mimi sijawahi kuua mtu nikaacha mizimu yake ikaenda ikitangatanga. Mimi huwa ninazifungia.
Eh.
Yes.
Haki nimechoka Madam Lucy. Haki hii msitu ni kama mimi tu nimerogwa na mimi haki. Kila kitu tu ni mimi ndio nagongwa, mimi ndio nateswa hapa kukuka msitu. Kwani
Sikia mzee.
Sabrina amekuwa mtu wa kunitesa tena kwa hii msitu haki.
Ah, wachana na huyo msichana.
Hmm?
Umefika wapi ile upande ya kuniletea watoto kwa kontena ya tatu?
Kwanza wacha tutulie. Tutulie akili irudi. Unajua katika hii hectic hatuwezi fanya lolote.
Umefanya kazi nzuri sana kwa kwenda kuchochea huyo Sabrina.
Asante, asante.
Sasa nataka uendelee na hiyo mission kwa sababu for now, licha ya kwamba anajigamba, anajigamba, anajiinua, lakini ninajua niko na hiyo attention yake na atang'ang'ana kwa mshata mizimu ya wazazi wake ili zizidi kumtia nguvu.
Asante.
Unanisikia? Na wakati sasa nimedivert hiyo attention, na wewe nataka ufanye kazi kuniletea wale watoto, tunaelewana?
Ndio tunaelewana madam.
Sasa ninajua atarudi ground. Lazima ajue jinsi ya kupata mizimu ya wazazi wake, kwa sababu hiyo ni siri ambayo hakuijua.
Na babako tutamtoaje haki?
Babangu, nitadinda huyo mzee wa kutosi.
Tutamtoaje?
Wewe usijali, huyo mzee ndiye ako na babangu. Sabrina hayuko na babangu.
Mama Madam Lucy, wacha kwanza kupiga kwanza kwa kutoshi.
What?
Kuna huyo mtu anaitwa Mtume. Mtume ndiye anaharibu kila kitu.
Nimekwambia utulie.
Mtume, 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 mtume.
Mtume, Sikia.
Ah, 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 ah,
Vita za mtume lazima niende baharini. Kwa hivyo kwa saa hii itabidi uvumilie. Mzee Amos lazima uvumilie. Cha muhimu ni moja.
Hapana, mtume.
Hata akusumbuaje, hawezi akakuua.
Mtume ameniumiza sana kwa hii msitu, ameniumiza hata mwili yangu yote iko na vidole vidole.
Sikia mzee. Nisikize, sikiza for once. Huyo mtume kama kuna kitu ambayo hujawahi gundua ni eti kwamba hawezi akakuangamiza. Unasikia?
Na kunichapa.
Kwa sababu nia ya mitume ni kubadilisha watu ili wawe wafuasi wao.
Sio mlemaze hizo mikono zake zisikose kunipiga kila saa.
Sikia! Hii sasa ndio huwa inafanya tunakosana kwa sababu wewe hupendi kunisikiza.
Nakusikiliza lakini maumivu madam, maumivu.
Na kuelewa mzee.
Unajua wewe hujachapwa.
Ndio maana nataka ukuwe na nguvu.
Haujachapwa vile mimi nimechapwa. Wewe mimi uchungu ni mimi ndio nasikia.
Sikiza, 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 we are in danger. Sikiza.
Sikia, angalia. Sikia. Sikia. Unaona unaona mawe, angalia, sikia.
Kumeanza kunyesha mawe. Yes, kumeanza kunyesha mawe. Tuondoke hapa, we are not safe. We are not safe anymore.
We are not safe. We are not safe. Let us go.
Tuondoke.
Let us go.